Yakiwa ni kwa mapendo yake Mwenyezi Mungu, hatimaye tumekutana tena mwanafamilia wa michezo. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye tayari usha subscribe channel hii. Shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye unatazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine nyingi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, hapo jana tuliweza kuwashuhudia mabingwa watetezi wa CRDB Federation Cup, hapo zamani ikijulikana kama Azam Federation Cup, wakishuka dimbani kuvaana na Tabora United, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira saa 2:30 za usiku, na tukimshuhudia bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans akifanikiwa kuibuka tena na ushindi wa mabao 3-0, mabao ambayo yaliingizwa kimiani na mwamba kutokea Ouagadougou Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda ambaye alitokea sabu, na huku goli lingine likifungwa na mshambuliaji wa kikosi hicho ambaye kwa sasa ni kama vile amejipata, namzungumzia Joseph Guede. Sasa achana na kile ambacho kiliweza kutokea katika uwanja huo wa Azam Complex Chamazi cha Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Hili ni jambo ambalo kwa namna moja lingine ni kama vile mashabiki wa Young Africans tayari wameshazoea masuala ya ushindi katika kikosi chao. Ishu kubwa hapo jana ilikuwa ni urejeo wa kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho Pacome Zouzoua ambaye alikuwa nje ya uwanja toka alipocheza mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC na alipoumia na kuikosa michezo muhimu hapa katikati, ukiwemo mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns na mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Pacome Zouzoua aliweza kuingia uwanjani mnamo dakika ya 70 ya mchezo akichukua nafasi ya mwamba kutokea Ouagadougou Stephane Aziz Ki na hivyo kucheza jumla ya dakika 20. Na moja jambo ambalo lilionekana katika uchezaji wake jana wakati Pacome anacheza, mwamba hakuonekana sana kukaa na mpira pindi alipokuwa akiupata. Alikuwa akipata mpira anatoa pasi za haraka, na pengine labda ni kutokana na kwamba anaogopa kuweza kutoneshwa jeraha ambalo aliweza kulipata. Nakumbuka tu ya kuwa kucheza kwa Pacome Zouzoua hapo jana kumejibu ule uvumi ambao ulikuwa ukisambaa kuwa eti mwamba amefungiwa kucheza kutokana na klabu kutokukamilisha taratibu za usajili. Na hili ni moja jambo ambalo nilikueleza vizuri kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Wolves Sports Media, halikuwa jambo sahihi kwani alikuwa bado anauguza majeraha yake. Ndio hivyo, furaha kwa wananchi inazidi kuongezeka. Mwamba kutokea Ivory Coast Pacome Zouzoua tayari ameanza kurejea uwanjani. Kwa hiyo tuendelee kusubiri maamuzi ya mwalimu Miguel Gamondi kuendelea kumtumia katika michezo inayofuata. Maana hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.